Kwingineko, familia ya mfanyibiashara mwenye asili ya Kisomali Zakaria Kamala Bashekh inalilia haki baada ya mfanyibiashara huyo kuripotiwa kutekwa nyara katikati ya jiji la Mombasa tarehe 6 mwezi uliopita wa Septemba. Inaripotiwa kuwa mfanyibiashara huyo amekuwa akichunguzwa na polisi kwa tuhuma za ugaidi. Mwanahabari Ode Francis na taarifa kamili.
Familia ya Zakaria Kamala Basheikh inalilia haki baada ya mfanyabiashara huyo kuripotiwa kutekwa nyara na watu wanaodaiwa kuwa polisi. Hata hivyo, familia hiyo inadai kuna fununu kuwa mshukiwa amesalimishwa na serikali ya Kenya kwa serikali ya Somali kwa adhabu zaidi za kisheria.
Reports appeared that he is in Somali, that he had been arrested in Somali, trying to join Al-Shabaab by Somali authorities. Since his arrest here in Mombasa was very clearly all the hallmarks was of a police officers. It seems, therefore, that our good DCI officers handed over Kamal to Somali authorities.
Alikamatwa mwaka huu kwa tuhuma za kuagiza shehena ya silaha ambayo alikuwa anaisafirisha nchini Somalia kwa makundi ya kigaidi. Kulingana na mkanda wa kamera za siri CCTV, mshukiwa anaonekana katikati mwa jiji akitekwa nyara kwa kuondolewa ndani ya gari lake na kuingizwa kwenye gari jingine la watu wasiojulikana na baadaye kutoweka naye.
Sisi tulikuwa naye kwa nyumba, alikuwa ametoka kazini saa 11, alishikwa pale Posta na CCTV kamera kuonyesha kwamba akiwa anatekwa anawekwa kwa gari, iko inaonyesha. Tulienda kupiga ripoti OP, kila kitu iko.
Sasa familia yake inamtaka waziri wa masuala ya ndani Profesa Kithure Kindiki kuingilia kati ili wajue aliko mpendwa wao. Ode Francis, KTN News, Nairobi.
Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja na mwenzake wa kaunti ya Machakos.